Na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni adhimisho la Ekaristi Takatifu. Tunakumbuka ile siku ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka karamu ya mwisho siku ya Alhamisi Kuu. Katika karamu ile ya mwisho alikuwa pamoja na mitume wake 12, pamoja na kwamba mmoja ambaye ni Yuda Iskarioti aliondoka usiku ule ule katika karamu, akabakia 11. Basi Bwana wetu Yesu Kristo katika karamu ile aliweka fumbo la ajabu, fumbo la Ekaristi Takatifu ambalo ndilo tunaloliadhimisha siku ya leo katika sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sherehe hii tunakumbuka ile siku ambapo Yesu alipokuwa na mitume wake akatoa mkate, akashukuru, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe kilichojaa divai, akashukuru tena, akakibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, kikombe hichi ni kikombe cha damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndugu zangu wapendwa, tukio hili ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alilifanya ilikuwa ni ishara ya mapendo makubwa kwetu sisi ambayo alituachia. Yesu katika kukaa kwake hapa duniani kama Mungu kweli na mtu kweli, katika kazi yake nzima ya ukombozi wa mwanadamu, ilipofikia wakati au wakati ulipowadia wa kuiacha dunia, aliwapenda watu wake, aliwapenda upeo. Na ndio maana akaona hawa watu nitawaachia kitu gani ambacho kitakuwa ni ukumbusho wa kazi kubwa aliyoifanya ya ukombozi. Basi ametuachia ukumbusho huo wa kazi kubwa ya ukombozi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ndio mwili na damu yake takatifu. Ndugu zangu, tukio hili la Ekaristi Takatifu ambalo Kanisa Katoliki linaliadhimisha kila siku, kila inapoitwa leo, kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba, hakuna siku hata moja ambapo Kanisa Katoliki haliadhimishi tukio hili la Ekaristi Takatifu. Tukio hili linaadhimishwa katika Misa Takatifu, ambapo Misa Takatifu ndiyo sadaka yenyewe ya Yesu msalabani, ambayo Yesu aliifanya kwa mara moja tu ikatosha kwa karne zote, kusudi kazi hiyo ya ukombozi iweze kuendelea duniani. Yesu alituachia katika sakramenti ya ajabu, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutuachia Ekaristi Takatifu na kuambia wanafunzi wake au wafuasi wake wafanye hivi kwa ukumbusho, basi kazi hiyo imeendelea mpaka leo. Kazi hii imetoka kwa mitume, imeendelea kuingia kwa mababa wa kanisa, maaskofu na hata kwa mapadri ambao ni makuhani waliowekwa wakfu kwa ajili ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu kila siku. Kwa kuwekewa mikono na kupakwa mafuta, wamefanywa kuwa makuhani wa maadhimisho ya sadaka hii kubwa na takatifu, sadaka ya ukombozi wetu. Kila tunapoadhimisha Misa Takatifu, kazi ya ukombozi inatendeka. Tukumbuke ya kwamba Misa Takatifu ndio sadaka yenyewe ya kweli ya pale msalabani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameishusha altareni. Inaadhimishwa katika maumbo haya ya mkate na divai kwa namna ya ajabu, yanageuzwa kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na inakuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kweli kweli. Sakramenti hii ambayo Yesu ametuahidia kwamba ndicho chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, ni ukweli usiopingika kwamba tukila mwili wake na kuinywa damu yake tunao uzima wa milele. Dokezo hili la Ekaristi Takatifu lilianza toka Agano la Kale. Katika neno la Mungu leo hii tumesikia kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa anawakumbusha wana wa Israeli Jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka utumwani Misri, wakiwa kule jangwani katika hali ya shida na mahangaiko, wakiwa katika njaa kali, Mungu anawalisha kwa mana ya jangwani. Mana ni chakula ambacho baba zetu walikula kule jangwani baada ya kuona njaa kali na hakuna namna yoyote ya kupata chakula katika jangwa. Basi Mungu akaonyesha katika mazingira yale magumu uwezo wake, akawalisha kwa mana. Kama Mungu aliwalisha wana wa Israeli kwa mana jangwani, ambayo ilikuwa ni maandalio ya Ekaristi Takatifu, ambacho ni chakula kitakachokuwa kikitulisha siku zote tunapokuwa safarini hapa duniani, pakifananishwa na jangwa. Jangwa ni sehemu ambayo kuna shida nyingi, kuna njaa, kuna kiu, kuna joto, kuna jua kali na adha ya kila aina. Na changamoto hizo katika ulimwengu huu tunazipata kwa namna. Ulimwengu wetu tulio sasa hivi unaweza kufananishwa na jangwa ambalo tunapita kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo ni ufalme wa mbinguni. Hivyo katika jangwa hili tunakumbana na changamoto nyingi, tunakumbana na shida nyingi. Ekaristi Takatifu ambayo ndio Yesu mwenyewe anayekaa nasi katika sakramenti hii, anatuvusha salama katika jangwa hili la ulimwengu. Ekaristi Takatifu ambayo ni chakula kinachotulisha, chakula cha njiani, tunaambiwa ni pamba ya njiani. Yesu ametuachia pamba ya njiani katika safari ya kuelekea ufalme wa mbinguni katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni chakula ambacho kinatusaidia katika mahangaiko yetu hapa duniani, kinatuuhisha kiroho na kimwili. Hivyo basi tunahitajika kuipokea tukiwa tunastahili. Ekaristi Takatifu tunaalikwa kuipokea kila siku, ili mradi tu tuwe tumejiandaa, tuwe na moyo safi. Chakula hichi ambacho kinalisha roho zetu kinatudai tuwe na moyo safi. Tusikipokee kwa mazoea, tusiipokee Ekaristi kwa mazoea, tusiipokee tu kwa sababu watu wamejipanga mstari wanaenda kupokea Ekaristi, bali tujiandae vema na kuipokea tukiwa tunastahili na tuiheshimu. Yesu katika mazungumzo yake na Wayahudi anapowathibitishia yeye ndiye chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hichi atakuwa na uzima wa milele. Wayahudi wanashangaa na kustaajabu, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Lakini Yesu anaendelea kusisitiza, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele. Kumbe basi kila mmoja anapaswa kuipokea Ekaristi Takatifu. Hata wale ambao hawaiamini, hata wale ambao hawaiheshimu, watapaswa siku moja wakubali tu na kupokea Ekaristi Takatifu. Hakuna namna nyingine yoyote ya kufikia ufalme wa mbinguni isipokuwa kwa njia ya sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu ambayo ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi niwaalikeni ndugu zangu, tuendelee kuipokea Ekaristi Takatifu kwa heshima kubwa, tuendelee kuipokea Ekaristi Takatifu na kwa imani kubwa, tuendelee kuipokea Ekaristi Takatifu tukisadiki ya kwamba Yesu kweli yupo katika sakramenti hiyo ya maumbo hayo ya mkate na divai ambayo yanageuzwa kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tunapoipokea tunapata nguvu. Tukio hili ambalo nimesema ni sadaka ya Yesu msalabani ambayo tunaiadhimisha katika misa takatifu, hiyo ndio sadaka kubwa kuliko sadaka zote. Ni mapendo makubwa ambayo Kristo alituonyesha, na yeye mwenyewe alisema hakuna mtu aliye na upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na yeye Kristo mwenyewe ameonyesha mfano huu wa kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kumbe hayo ni mapendo makubwa sana ambayo Mungu ametuonyesha kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Kama nilivyosema, basi sadaka hii tunaiadhimisha kila inapoitwa leo. Ni sadaka ya pekee sana. Na kama nilivyosema pia, kila misa takatifu inapoadhimishwa, kazi ya ukombozi inatendeka. Ulimwengu huu upo kama ulivyo, umetiishwa kwa sababu ya sadaka hii ya misa takatifu ambayo ni adhimisho la Ekaristi Takatifu ambalo ndio mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila siku, kila saa, kila sekunde kuna misa inafanyika mahali popote duniani. Na misa ikiwa inaadhimishwa moja tu, ina uwezo wa kutisha ulimwengu mzima usipatwe na maafa, kwa sababu ni Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu Kweli aliyeshuka duniani akakaa pamoja nasi, yupo nasi akitulinda, akituokoa katika hatari yoyote. Hivyo hatuna sababu ya kuwa na mashaka sisi, hasa sisi Wakatoliki, katika swala zima la Ekaristi Takatifu. Inashangaza sana pale ambapo utakuta Wakristo wa Katoliki wanaiacha sakramenti ya Ekaristi Takatifu, wanahangaika huku na kule wakitafuta imani, wakimtafuta Mungu, wakati Mungu yupo pamoja nasi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, anakaa nasi siku zote, na Ekaristi Takatifu ipo kanisani kila siku. Hakuna hata siku moja ambapo misa iadhimishwe isipokuwa Ijumaa Kuu peke yake, ambapo pia tunapokea Ekaristi Takatifu, lakini Yesu mwenyewe ndiye anayeadhimisha sadaka hiyo ya misa takatifu pale msalabani siku ya Ijumaa Kuu. Kanisa Katoliki ni siku moja tu haliadhimishi misa takatifu ambayo ni Ijumaa Kuu, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo ameadhimisha mwenyewe pale msalabani. Kwa hiyo katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, hii ndiyo misa ya kwanza ilitendeka katika msalaba huu. Yesu mwenyewe ameadhimisha hapa msalabani, na alikwisha waambia wanafunzi wake siku ya Alhamisi Kuu kwamba waendelee kufanya hivyo kila siku ili kumkumbuka yeye. Kwa hiyo tunaweza tukasema misa ya kwanza ni hapa msalabani, na hiyo misa zimeendelea kuadhimishwa altareni. Ni sadaka hii ya msalabani imeshushwa altareni katika maumbo haya ya mkate na divai, ambapo kwa mikono ya padri au kuhani aliyepakwa mafuta na kuwekewa mikono anaigeuza kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu inatuunganisha kuwa wamoja. Mtume Paulo waraka wake kwa Wakorinto ambao tumesikia siku ya leo sema sisi tunashiriki kikombe kimoja na mwili mmoja, basi sisi kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa wamoja. Ekaristi Takatifu ni kifungo cha mapendo na umoja. Kwa Ekaristi Takatifu inatuleta pamoja. Tunapokuwa tunakula mlo, tunakaa pamoja na kula pamoja na kunywa pamoja. Kwa hiyo Ekaristi inajenga umoja wa kanisa, inajenga mapendo, inaleta amani, inaleta furaha katika kanisa. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, tuipende Ekaristi Takatifu, tuiheshimu, tuipokee, tuiabudu na tuipokee tukiwa tunastahili. Tuendelee kumwomba Mungu atujalie neema na baraka nyingi zinazopatikana katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu kila tunapoipokea. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niwatakieni siku njema au sherehe njema ya Ekaristi Takatifu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbaki na amani ya Kristo.